To my channel. And also press this bell icon.
Yes bwana, hujambo na karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Machi 10 ya mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbushe, ikiwa ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako channel hii. Na katika meza magazeti leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Dira Mtanzania, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Sport Extra, pasipo kulisahau gazeti la Dira Mtanzania pamoja na gazeti la Machinga. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama habari kunako gazeti la Mwanaspoti, wao ukikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa katika gazeti hili la Mwanaspoti katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikiwaonyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo hapo jana dhidi ya Coastal Union, na wekundu wa Msimbazi Simba wakaweza kuibuka na ushindi wa goli 2-1, goli la Willy Essomba Onana pamoja na Fred Michael ambalo liliweza kupelekea Simba kuweza kuibuka na ushindi wa alama 3 na wakaweza kupata magoli mawili. Na habari hiyo naandika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kwa zile timu 5 za juu, lakini pia kuna kauli ya Robertino kuhusu Simba ya Benchika. Na habari hii naandika Robertino aichambua Simba Benchika, Robertino aichambua Simba Benchika, amtaja Fred Michael Onana arejesha furaha Msimbazi. Linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6 na ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia kuna msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, top 5 Young Africans akishika nafasi ya kwanza katika kilele cha msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, michezo 17 alama 46. Azam FC nafasi ya pili michezo 20 alama 44. Simba Sport Club michezo 17 alama 39 akishika nafasi ya tatu. Coastal Union michezo 20 alama 39, alama 27 kumlazi, na anashika nafasi ya 4, na Tanzania Prison yeye akishika nafasi ya 5 michezo 20 na alama 27. Huo ndio msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kwa timu zile 5 za juu. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili inaandika uchawi umeusikia, uchawi wa Aziz Ki pamoja na Pacome huu hapa umeusikia, uchawi wa Aziz Ki pamoja na Pacome huu hapa, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Dabo apiga hesabu kali huku Klopp Pep ngoje tuone na hadithi kali ndani, huku mtu wa mpira Yanga inabeba tena, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. AJ amaliza ubishi huku Gamondi aanika kila kitu, asema hadi kieleweke ligi kuu Tanzania bara, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Willy Essomba Onana akiwa sambamba bako kwa bako na mchezaji wa Coastal Union katika mchezo hapo jana ambako wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Na habari hii inaandika Willy Essomba Onana aipa Simba alama 3. Onana aibeba Simba, bao pekee la ambalo limeweza kurejesha furaha Msimbazi, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 9. Gazeti la Nipashe linaandika Yanga harufu ya ubingwa inanukia, Young Africans harufu ya ubingwa inanukia, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Gazeti la Nipashe linaandika Barcelona yajipanga kuweza kumbakisha Felix katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa, mtazamaji, naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa katika gazeti hili la Machinga Sport ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Ayoub Lakred, goalkeeper nambari 1 unaweza ukasema wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa sasa hivi. Na habari hii inaandika Simba Sport Club yailaza Coastal Union goli 2-1 katika dimba la Mkwakwani Tanga. Na habari nyingine inaandika Watua kombe la Bonanza. RPC Temeke ataka mahusiano yawe ya kudumu. Kolamolo awasifu nyota wake, huku habari nyingine ikiandika Young Africans katika hatua nzuri ya kutoa ubingwa ligi kuu Tanzania bara. Azam FC mwenye hela amchukue Dube. Azam FC yasema mwenye hela amchukue Dube, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia wapo Coastal Union katika mchezo hapo jana. Namuona Saido Tibanzokiza yupo, Luis Jose Miquissone, na habari hii inaandika Simba Sport Club irarua Coastal Union goli 2-1 Mkwakwani, huku Mtibwa Sugar yaichapa Tanzania Prison goli 2-1 Manungu Complex, inaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa wa 22. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa katika gazeti hili la Dira Mtanzania katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari hii inaandika Simba Sport Club yafunguka, Simba Sport Club yafufuka, yachapa Coastal Union goli 2-1 Mkwakwani na kuweza kuvuna alama 3 na mabao mawili. Willy Essomba Onana akija kuwa super sabu. Na habari nyingine inaandika bodi yafungia uwanja wa Jamhuri Morogoro kwa mechi za ligi kuu Tanzania bara. Yanga ya hapa kuweza kukataa uteja kwa Ihefu. Yanga ya hapa kuweza kukataa uteja kwa Ihefu, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa katika gazeti hili la Tanzania Yetu katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika Simba Sport Club yachukua pointi 3 Tanga, Onana arudi na goli, linaandika gazeti la Tanzania Yetu katika ukurasa 22. Gazeti la Tanzania Yetu linaandika net za wapasua vichwa Arsenal, Man U pamoja na Newcastle Chelsea, huku Newcastle wakiwinda kichwa cha Neto katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Yetu sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mzalendo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mzalendo katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo hapo jana dhidi ya Coastal Union Mkwakwani Tanga, na habari hii inaandika Simba yarudi kivingine yailazimisha Coastal Union. Simba yarudi kivingine yailazimisha Coastal Union yapata ushindi goli 2-1. Willy Essomba Onana akipeleka furaha Msimbazi na Gamondi meno nje Yanga Africans, Gamondi meno nje Young Africans, linaandika gazeti la Mzalendo katika ukurasa 22. Singida Fountain Gate yapania kuweza kumchinja mnyama na Liverpool Maniu kazi ipo, linaandika gazeti la Mzalendo katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Mzalendo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika Simba yazinduka, Simba yazinduka, ichapa Coastal Union goli 2-1 katika dimba la Mkwakwani, na Gamondi atamba na kikosi, Gamondi atamba na kikosi, huku Changarawe ashindwa kufuzu Olimpiki. Simba arudi Azam Complex, Aucho kukosa mechi 3 zijazo, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 23. Nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa katika gazeti hili la Mwananchi katika siku hii ya leo linaonesha teuzi na tenguzi ambazo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameweza kuzifanya, na habari hii inamuonesha Chongolo huyu, na habari hii inaandika panga pangua ya Samia ni moto, panga pangua ya Samia ni moto, ateua na kutengua, kuhamisha wakuu wa mikoa, wilaya na wakurugenzi, amteua Chongolo kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe. Wadau wachambua hatua hiyo Rais Samia katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Walioteuliwa yupo Paul Chacha ambaye ni amepelekwa Tabora, lakini pia yupo Patrick Swara ambaye amepelekwa Mtwara na ambao wameweza kutenguliwa Yupo Francis Michael ambaye alikuwa Songwe na Kanali Labda Thomas ambaye alikuwa Ruvuma. Linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 22. Gazeti la Mwananchi linaandika asimulia safari ya maisha yake hadi urais, huku habari nyingine ikiandika Dr. Mpango ataka aweni kodi ya majiko na nishati safi. Linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii ya leo. Hapa kuna habari picha hapa ikionyesha huyu ni Chongolo, lakini pia kuna habari picha hapa ikionyesha mradi wa mwendokasi katika jiji la Dar es Salaam, na habari hii inaandika simulizi mwanachuo aliyeolewa na Nyampala. Simulizi mwanachuo aliyeolewa na Nyampala walikutana gerezani akisubiri kunyongwa hadi kufa. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe linaandika maoni tofauti tofauti wadau, pangua pangua ya teuliwa ya Rais Samia, lakini pia Samia abeba rasmi ajenda ya nishati safi ya kupikia. Na habari nyingine inaandika wapendekeza kufutwa viti maalum vya wabunge na udiwani, mbeba mkaa afariki dunia purukushani na polisi. Maisha alivyo mumeenda masomoni kurudi mkewe mjamzito, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa katika gazeti hili la Machinga Sport katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha au ikionyesha hawa ni baadhi ya wanawake ambao waliweza kusherehekea, na habari hii inaandika wanawake kumbeba Rais Samia sekta ya utalii, wanawake zaidi ya 400 watua katika hifadhi ya taifa ya Arusha kuunga mkono juhudi za rais. Wamejionea vituo mbalimbali pamoja na kuweza kufahamu fursa za uwekezaji na uhifadhi hapo, na ishara tosha na TANAPA kuishi maono ya Rais Samia katika kutangaza vivuto. Nishati safi kuweza kupikia barani Afrika itawezesha kuweza kuhifadhi misitu na kulinda mazingira nchini. Habari hii ipo katika ukurasa 3 wa gazeti la Machinga sauti ya Nyonge. Na habari nyingine inaandika kalamu ya Rais Samia yazidi kuchanja mbuga, athibitisha teuliwa MRC Maded pamoja na MADS, ateua bosi mpya kampuni ya mabasi yaendayo kwa haraka UDART, linaandika gazeti la Machinga katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Machinga sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Chongolo, lakini pia yupo makamu mkuu wa rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Mpango, na habari hii inaandika majembe mapya kazini, majembe mapya kazini. Rais Samia abadilisha na kuweza kuteua marasi Maded na maadc. Chongolo Nyundo aingilia kundini vigogo matumbo joto, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 22. Gazeti la Mwanahabari linaandika Dr. Mipango, nishati safi ya kupikia ndiyo njia bora ya kuweza kumaliza uharibifu wa mazingira. Huku TANAPA yapokea wanawake 400 hifadhi ya taifa ya Arusha ni kumuunga mkono juhudi za Rais Samia katika sekta ya utalii. Filamu The President Tour yazidi kuchochea ujio wa watalii, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 22. Rais Mwinyi awapa kongole JKU chuo cha mafunzo kwa utekelezaji wa miradi, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Dira Mtanzania katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni rais wa Zanzibar, lakini pia yupo makamu mkuu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na habari hii inaandika TANAPA yazidi kutembea na maoni ya Samia, wapokea wanawake zaidi ya 40 katika hifadhi ya taifa ya Arusha waliokuwa na lengo la kuweza kuunga mkono juhudi za Rais Samia katika sekta ya utalii. Filamu maarufu The President Tour yazidi kuvutia watalii hifadhi ya taifa. Mpango wa nishati safi ya kupikia kuleta suluhu ya uharibifu wa mazingira. Mafuriko ya Malinyi yamfanya mbunge Mgusa kutembelea na wananchi kwa boda boda, vigogo matumbo joto baada ya mkeka mpya MRC, madc pamoja na madedi. Rais Mwinyi avipongeza vikosi vya JKU chuo cha mafunzo na zimamoto, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa 22. Mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada, nikukumbushe kama huja subscribe bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote kutokea hapa katika channel bora ya Sanga TV. Mpaka kufikia hapa sina la ziada. Shukrani kwako ambaye umeweza kuungana nasi katika asubuhi ya leo katika udukuzi wa kurasa za magazeti. Jina langu naitwa Martin na hii ni Sanga TV. Asante na kwaheri.